Haleluya! Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu amependa tuweze kuwa hai. Mimi na wewe tuna kazi kubwa ya kumshukuru Mungu. Ninawapenda wote. Kama wewe hii mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, unaweza ukabonyeza subscribe ili kuweza kuendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanaendelea kurushwa katika channel hii. Na Mungu akubariki. Lakini pia kwa wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia channel hii, Mungu azidi kukubariki. Usiwe mchoyo kwa marafiki, ndugu na watu wengine ili nao waweze kujifunza. Kama kuna yeyote ana swali, anaweza akauliza, unaweza ukaandika pale, tutakujibu vizuri sana. Kwa kuwa tunampenda kila mtu. Mungu azidi kukubariki, ujisikie upo mahali salama kabisa. Karibu tuendelee. Leo tunajifunza kwa habari ya mahusiano binafsi na Mungu. Msichana wa imani. Msichana wa imani ni yupi? Kwa habari ya self control. Msichana wa imani ni yupi? Msichana wa imani ni yule ambaye hayumbishwi ovyo. Ni yule ambaye havunji amri za Mungu. Wasichana wengi sana siku hizi ni wale ambao wanavunja amri za Mungu, hususan sana amri ya 6. Msichana yeyote, mwanamke yeyote ambaye amejitoa kusema kwamba natamani kumtumikia huyu Mungu, sidhani kama utajihusisha kuweza kuvunja amri hiyo ya Mungu, amri ya 6, lakini pia na amri nyingine. Lazima utamheshimu Mungu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninaongea na mwanamke, ninaongea na msichana, ninaongea na binti ambaye unanisikiliza muda huu, lakini pia ninaongea na mzazi, hata kama ni wa kiume, lakini una watoto wa kike, una ndugu wa kike. Hata kama ninaongea na kijana wa kiume, lakini una dada, una ndugu wa kike. Msichana wa imani lazima awe na self control, aweze kuwa na msimamo wa kwake yeye mwenyewe. Kumbuka kwamba when you break God's commandment, God will make sure that man breaks you. Jinsi ambavyo unaendelea kuendekeza habari ya ngono, lakini kumbuka kwamba hapo ndipo adui atapashikilia, atahakikisha kwamba anakuangusha kwa kuwa umeweza kuvunja amri hiyo. Kumbuka adui anaangalia madhaifu yako, anaangalia wapi unakwama, wapi unapotea, ndipo yeye anakushikilia hapo. Kwa hiyo msichana, kuwa makini, mwanamke kuwa makini. Jambo lingine ni yule ambaye anabidii katika kazi. Wanawake wengi sana, mabinti wengi sana hawafanyi kazi. Yaani hata nyumbani akiona kwamba kuna house girl, yeye atafanya kila kitu. Yaani house girl atafanya kazi zote. Amesahau kwamba huyo mwanamke, huyo binti, ipo siku atakuja kuwa mama wa familia. Na ndio maana utakuta wanawake wengine wanaolewa hawajui kupika, na kila siku anataka kwamba waende kununua chakula, kisa hajui kupika. Hiyo haikubariki kabisa, haikubariki. Kama unatamani kuolewa, lazima uwe multi-purpose, na maanisha kwamba uweze kuwa na bidii ya kazi, usiwe mzigo kwa mwanaume wa watu. Lakini pia jambo lingine ni yule ambaye yupo makini katika uchaguzi wa marafiki.
Wanawake wengi, mabinti wengi wanapotea kutokana na kwamba wanachagua marafiki ambao hawaendani na maono ya kwao. Mwisho wa siku wanapoteza ile huduma, wanapoteza yale maono ambayo Mungu ameyaweka katikati yao. Kumbuka kwamba wewe haufanani na rafiki yako, wewe upo peke yako na maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako ni wewe peke yako. Kwa hiyo ni lazima ujidefine wewe kama wewe. Jambo lingine ni yule ambaye anayejua kesho yake na mavuno ambayo yatazaliwa kwake. Mwanamke wa imani, binti wa imani, lazima ujue kesho yako, lazima ujue unaelekea wapi na mavuno yako yatakuwaje, lazima ujue huduma yako itakuwaje, lazima uombee huduma yako, lazima uombee uzao wako, hilo tumbo ambalo Mungu amekukabidhisha uweze kuja kuwa mama, uweze kuzaa watoto watumishi, uweze kuzaa watoto wakubwa. Ni lazima uweze kujua hayo mavuno, uweze kujua hiyo huduma, uweze kujua kitu gani ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako. Jambo lingine ni yule ambaye anajiheshimu, anajithamini, anajisimamia, lakini pia anawasimamia na watu wengine. Wanawake wengi sana hawajiheshimu. Ukiangalia hata jinsi mavazi yao wanavyovaa ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Ni vizuri sana ujiheshimu. Vaa mavazi ambaye yatakufanya uwe free, utaweza kutembea vizuri kabisa kwa amani zote. Kumbuka kwamba wewe ni mfano bora wa kuigwa katika jamii. Wewe ni chumvi, wewe ni nuru. Nuru lazima ing'ae sehemu zote. Kwa hiyo mwanamke wa imani lazima uzingatie mambo kama hayo. Lakini pia ni yule ambaye hachagui jinsi wanadamu wanavyosema kwa ajili yake. Kwa maana ya kwamba anajua kwamba Mungu kuna kusudi ambalo ameliweka. Ni mwanamke ambaye hayumbishwi na chochote, hata kama anajua kabisa labda kuna maisha fulani ameyapitia magumu, lakini anatambua kwamba kusudi la yeye kuishi hapa duniani ni kumtumikia Mungu, na mwisho wa siku aweze kujua hiyo huduma ambayo Bwana ameiweka katika maisha yake na aweze kuitimiza. Haijalishi watu wanasemaje, wapo watakao kuja watakukatisha tamaa, wapo watakao kuja watakwambia huwezi, wapo watakao kuja watasema wewe hapana, lakini ni lazima ujisimamie wewe mwenyewe, ni lazima uwe na self control. Lakini pia ni mwanamke ambaye mwenye mahusiano na yeye mwenyewe. Namaanisha kwamba ni mwanamke ambaye anajipenda na anajijua yeye ni nani na anajikubali. Lazima uwe na mahusiano na wewe mwenyewe, ujipende jinsi ulivyo, kwa sababu Mungu alikuumba na alivyokuumba aliona unapendeza jinsi ulivyo. Haijalishi watu wamesemaje, wamekukosoa kwa namna gani, jinsi ambavyo umeumbwa, lakini lazima utambue kwamba wewe ni wa thamani katika maisha yako. Lazima ujipende, jipende jinsi ulivyo, na Mungu ataendelea kukutengeneza katika maisha yako. Jiweke vizuri, muonekano wako uwe vizuri. Huyo ni mwanamke wa imani. Kwa hiyo, kwa hayo ambayo nimeweza kuyazungumzia hapa, unaweza kuendelea kujichunguza, kujitafakari, wapi haupo, sehemu gani umekwama, ili uweze kurudi tena magotini pa Bwana, akutengeneze, akusimamie, akuimarishe, akubadilishe. Ninaongea na mwanamke, ninaongea na binti, ninaongea na binti wa kike, ninaongea na wanawake.